Karibu sana tukujuze taarifa za kimichezo pamoja na burudani, ambapo tunakueleza kila kukicha, kila wakati kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo pamoja na burudani. Kufuatia changamoto ya msiba wa mke wake, kiungo mshambuliaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba Clatous Chama ameandaliwa programu maalum na uongozi wa benchi la ufundi la klabu hiyo itakayomsaidia kurejea katika makali yake pale atakapojiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za Chama kufiwa na mke wake zilithibitishwa na uongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba Mei 29 mwaka huu, ambapo taratibu zote za mazishi zilifanyika kwao nchini Zambia. Akiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu wa ligi, Chama amekuwa katika kiwango bora katika wachezaji wote kwenye timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo katika michuano ya ligi kuu bara pekee msimu huu amehusika kwenye mabao 20 ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku akifunga mabao 7 na kutoa asisti 13 mara kwa mara. Ameonekana akiwa mchezaji bora katika klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Clatous Chota Chama. Lakini pia kocha wa viungo wa Simba Adel Zane amesema kuwa unajua, utimamu na saikolojia ni muhimu sana kwa mchezaji ili aweze kufanya vizuri. Mchezaji anaweza kuandaliwa katika kila eneo, lakini kama saikolojia yake haitokuwa sawa, basi hawezi kufanya vizuri katika michezo ambayo anaweza kucheza. Kama kikosi tumesikitishwa sana na tukio la Chama kumpoteza mke wake, ni jambo gumu, na tayari kama benchi la ufundi tumeandaa programu maalum ya kumjenga kiakili na kimwili ili kumsaidia arejee katika kiwango chake pale atakapojiunga tena na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyo ni kocha wa viungo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akizungumza kuhusiana na kumwandalia mazingira mazuri Clatous Chama baada ya kumpoteza mke wake kipenzi katika msimu huu ambao ni mwishoni wa msimu wa ligi. Lakini pia ni jinsi gani Wekundu wa Msimbazi Simba wanatamani arejee katika kikosi, lakini wanamwandalia mazingira bora ambayo yanaweza kumfanya yeye asiwe na mawazo ambayo yatampelekea ashindwe kucheza michezo ambayo atapangiwa kucheza. Lakini kutokana na hivyo basi, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na uongozi kwa ujumla wamepanga kumwandalia programu kubwa zaidi ambayo itamsaidia yeye kisaikolojia, kwa sababu mchezaji akiwa hana saikolojia nzuri au kichwa chake kimejawa na mawazo hawezi kufanya vizuri katika mechi ambazo anaweza kuzicheza. Tuandikie maoni yako, sisi tutapita nayo muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana masuala mbalimbali ya kimichezo pamoja na burudani.